Mimi nataka kuenda Emurua Dikirr kwa Kipsigis, wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema Ngeno aliuawa na tunataka Murkomen atoe CCTV pahali ndege iliwekewa mafuta. Murkomen, you must tell the Ngeno family, the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis, what you know about the death of Ngeno. Hata ukinizuia kuenda Emurua Dikirr, lazima siku moja utasema what happened. So huyo mjumbe na Murkomen ndio anasema nisiende huko, nisiende kuongea na Wakipsigis, lakini nitaenda. Kwanza nataka nifike kwa mamake mzazi Ngeno, ndio ile maneno yote ninajua ni kwanza nimpatie kabla sijatangaza kwa Kenya. I want to tell her how her son was killed and what I know so that ajue. So we'll be in Emurua Dikirr, na ukitaka kutupangia vita we panga, sisi tutakuja tu. Umetupangia miaka hii yote na tunaendelea tu. Sasa tutafanya nini?